Yes, bana, miongoni mwa stori kuu hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, miongoni mwa stori ambayo imemake headline ni juu ya penzi la mwanadada Wema Abraham Sepetu na bwana mkubwa Whozu underscore. Yes, bana, mambo ni mengi sana kwa mitandao ya kijamii na watu wengi sana wamezungumza mambo mengi, na hii ni kutokana na maneno ambayo mwanamama mama mzazi wa Wema Abraham Sepetu kufunguka mazito ambayo alikuwa nayo moyoni siku ya happy birthday ya mwanadada Wema Abraham Sepetu. Yes, bana, ifahamike siku ya hivi karibuni kulikuwa na happy birthday kubwa sana ambayo ilifana sana nchini Tanzania ya mwanadada Wema Abraham Sepetu, na alialika watu wengi sana maarufu, vile vile alialika watu wengi wa karibu pamoja na mama yake mzazi. Kitu cha kushangaza ni kwamba baada ya mama mzazi wa Wema Abraham Sepetu kufika kwenye eneo la tukio, alifunguka maneno mazito kiukweli, watu wengi sana hawakuweza kuamini kama mama mzazi wa Wema Abraham Sepetu angezungumza mambo kama haya, lakini wengine wamedai ya kwamba alikuwa sahihi mwanamama huyo kwa sababu amekuwa na dukuduku hilo. Je, bana, wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Biomedia unatamani kufahamu nini ambacho alikizungumza mama mzazi wa Wema Abraham Sepetu? Ungana nami Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho wa update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe ili kujua karibu kwa mwanachama wetu, maana ukibonyeza neno hilo itakuwa rahisi kuendelea kupata update zetu kila siku ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania, maana hii ni sehemu yako sahihi kwa ajili ya kupatia update hizo. Kwa hiyo wale ambao wataendelea kupata habari zetu ni wale ambao watakaobonyeza neno lililoandikwa subscribe na kubonyeza alama ya kengele, itakuwa poa sana. Yes bana, maneno ambayo aliyazungumza mama mzazi wa Wema Abraham Sepetu kiukweli yamekuwa gumzo sana kwa mitandao ya kijamii, na hii ni kutokana na kusadikika kwamba bwana mkubwa Whozu underscore kutopeleka mahali kwa mwanamama huyo, na vile vile kwa nini bwana mkubwa Whozu amekuwa ni mtu ambaye anakaa kwa Wema Abraham Sepetu. Hicho ni kitu ambacho alikizungumza mama mzazi wa Wema Abraham Sepetu kwa uchungu, kudai ya kwamba kwa nini mwanaume akae kwa mwanamke kama ni kweli anampenda, kwa nini yeye Wema Abraham Sepetu asiende kukaa nyumbani kwa Whozu, mbadala wake Whozu anakaa kwa Wema Sepetu. Kiachana hilo, kitu kingine ambacho alizungumza ni kwamba uhuni ambao anaofanya bwana mkubwa Whozu, na hii ni kutokana na kile ambacho kinaripotiwa na kusadikika kwamba hajamtolea kitu chochote kile Wema Abraham Sepetu. Yaani kitu ambacho for sure watu wengi wameshangaa kwa sababu Whozu ni msanii mkubwa sana ambaye anafanya poa sana kwenye muziki wa kizazi kipya na amekuwa na mangoma mengi sana ambayo amehiti. Kwa nini hajaenda kumtolea hata barua basi Wema Abraham Sepetu ili mama yake mzazi awe na furaha na kile ambacho kinaendelea, kwa sababu mama mzazi wa Wema Abraham Sepetu ana hofu ya Mungu na ni mtu ambaye anapenda sana sana mwanae aishi menendo ya kiungu. Sasa kwa nini imekuwa tofauti kwa Whozu? Na inaripotiwa na kuelezwa kwamba Whozu amekuwa ni mtu ambaye kila anapoambiwa swala la kwenda kumtolea mahali Wema Abraham Sepetu amekuwa kama akili clash hivi, na ni mtu fulani ambaye sasa hivi tunaona penzi lao ni la muda mrefu sana, lakini hatujaona yeye Whozu kupeleka barua kwa mama mzazi wa Wema Abraham Sepetu. Ni kitu fulani ambacho for sure kimezua gumzo kubwa sana. Sasa siku ya jana tunaona mwanadada Wema Abraham Sepetu kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kwa kile ambacho kilitokea siku ile ya shughuli yake, kudai ya kwamba hatakuja kufanya shughuli yake ya happy birthday tena mpaka anaingia kaburini, na hii ni kutokana na hicho ambacho kimeonekana kama vile amepatwa na aibu vile, kwa sababu mamake mzazi amekuwa kama amemsurprise hivi, kwa sababu hakumwambia hichi ambacho amekuja kukizungumza kwenye media, na ni mtu fulani ambaye for sure amekuwa kama akimchafulia brandi mwanae. Lakini baadhi ya watu wamedai ya kwamba mama mzazi yuko sahihi kwa kile ambacho kinaripotiwa kudaiwa kwamba Whozu ameonyesha kama kiburi hivi kwa mwanae, kwa nini aishi naye bure kwa muda mrefu, alafu mbaya zaidi amekuwa bwana mkubwa huyu akiishi nyumbani kwa Wema Abraham Sepetu. Sio kitu kizuri kwenye mila na desturi za mwanadada huyo Wema Abraham Sepetu. Na ukiachana na huyo, na wanadada wengi sana, na kitu ambacho amezungumza mama mzazi wa Wema Abraham Sepetu ni kwamba hakuna mwanamama ambaye anapenda kuona mtoto wake akiishi na mwanamume bila kulipiwa mahari wala kulipiwa kitu chochote. Ni kitu fulani ambacho for sure kimekuwa kimegusa hisia za watu wengi sana kwenye mitandao ya kijamii, na watu wamezungumza kwamba hiki ambacho nakizungumza kipo sahihi, na wale ambao huenda ikawa wakaona mwanamama mama mzazi wa Wema Abraham Sepetu anafanya makosa, basi huenda ikawa na matatizo, kwa sababu hakuna mwanamama ambaye atapendezwa na hiki ambacho kinaendelea hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii. Tumeona masta mbalimbali wameposti juu ya hiki. Tumeona siku ya jana pia bwana mkubwa Nay the True Boy ameposti kupitia ukurasa wake wa WhatsApp upande wa status pamoja na Insta story kuandika kwamba kile ambacho kinaripotiwa na kuelezwa kwamba bwana mkubwa Whozu hatoweza kuondoka kwa Wema Abraham Sepetu, na Wema Abraham Sepetu pia naye pia ameandika na kudai kwamba endapo kama chibaba wake ataondoka hapa, akimaanisha Whozu, basi huenda akachukua hatua mbaya ya kujiua, na vile vile Whozu pia naye amezungumza kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo basi ni kuwa mambo ni mengi na hamna ambaye anafahamu nini ambacho kitaendelea. Basi kitu ambacho tunaomba wewe mfuatiliaji wetu wa Biologist Online, I mean mfuatiliaji wetu wa Biomedia, uache comment hapo chini ili tuone hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii hivi sasa kipo sahihi au unamruhusu bwana mkubwa Whozu aendelee kutafuta maokoto au aendelee kubaki na Wema Abraham Sepetu kwa kupeleka mahali kwa mwana mama, mama mzazi wa Wema Abraham Sepetu. Na je, kama atapeleka hiyo mahali, mama mzazi atakuwa lai kweli kupokea? Kwa sababu tumeona ni muda mrefu sana amekaa Whozu na mwanadada Wema Abraham Sepetu bila kumtolea chochote. Yes bana, endelea kubaki nasi Biomedia, maana hii ni sehemu ya sahihi kwa ajili ya kupatia update zote kali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, bonyeza alama ya kengele ili kujiweka karibu nasi, maana kila update kali ambayo itaendelea kutoka itakuwa rahisi kuipata wewe ambaye utakayebonyeza neno lililoandikwa subscribe. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Biomedia. Back nasi for more information.